Nipo na Pape Ousmane Sakho, shabiki nambari 1 wa Simba, shabiki anayesimama kidete kuipigania Simba, shabiki ambaye hana longolongo na Simba yake, ifungwe isifungwe, yeye utamkuta uwanjani. Anaongeaga vile ambavyo Simba inataka. Na leo nataka tumsikie mawili matatu kutoka kwake baada ya kuchezea kichapo. Aliongea na waandishi wa habari, alitoa povu lake lote na leo amerudi upya. Bwana, mambo vipi mzee?
Nashukuru Mungu niko poa kabisa, mzima wa afya. Bali tu bado hatujakaa vizuri kwa mtaani, bado tunakerwa sana, hususan kwa sisi ambao ni mashabiki nguli ambao tunajulikana zaidi. Kwa hiyo tunakereka sana, tunakosa amani, ni kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo hatuwezi kukata tamaa kwamba Simba amepoteza mechi leo hii tu ni kwa sisi wanacheza, mimi ningeenda tu kwa sababu la ni mpenzi wa Simba Sports Club.
Bwana Sakho, ilikuchukua muda gani mpaka kuizoea hali ya goli 5 kutoka ile siku ya Jumapili?
Jumapili, Jumatatu nilikaa nyumbani, Jumanne nikakaa nyumbani, Jumatano nikatoka kidogo kwa muda ambao ulikuwa umeshaenda, nikatoka kwenda Kariakoo, lakini moja kwamba watu wanaonifahamu na ni kwangu wanipigia simu na kuniuliza vipi jamaa, wewe ni uko hai? Niko hai, nikiwa kule kule nyumbani Kariakoo bado watu wananifuata pale ofisini kwangu na kunikejeli wana Yanga na nini. Nikavumilia tu kwa sababu ndio hali halisi, kwa sababu kwa kweli maumivu haya ni makubwa sana. Ni kama maumivu kama haya ni wenzetu walipigwa 5-0. Najua kuna wengine walihama timu wakahamia Azamu, ni kwa ajili ya mapenzi ya Simba na Yanga.
Tuachane na hayo sasa, leo ni mchezo mwingine wa ligi kuu, mashabiki wachache sana katika dimba leo. Hali hii inasababishwa na kipigo pasi na shaka, si ndivyo?
Ni kweli ni kipigo kimesababishwa, ndio maana hata viongozi wakaona isiwe kesi, tulete kwenye uwanja mdogo angalau, kwa sababu kwa kipigo kama kile cha Jumapili huwezi kumwambia mtu akajaa uwanja wa Mkapa, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sisi kwa udogo wetu ninasema kwamba nawaambia wa mashabiki wa Simba waje tu, wasiogope. Simba ni ya kwetu, sio ya mtu mwingine. Tutamsusia nani? Hatuwezi kumsusia Tryagain, wala hatuwezi kumsusia Mangungu, wala hatuwezi kumsusia Mo. Tutakuwa tunajaribia sisi wenyewe na kuisusia timu yetu. Tutakuwa tunasusia wachezaji wetu, sio kweli. Na kwa hiyo nawaomba waje wajitokeze, waje, timu ni ya kwetu, itafanya vizuri. Kwa hiyo tusikate tamaa, waje tu kwa wingi, Simba itafanya vizuri.
Ukitazama Namungo ambao umekutana nayo kama kwenye michezo 5 hadi 6 ya NBC League, imekuwa sio michezo mirahisi. Je, unafikiri utakuwa mchezo wa aina gani dhidi ya Namungo siku ya leo?
Na imani mchezo utakuwa ni mgumu sana. Mchezo utakuwa ni mgumu, na Mungu naye pia huwa anatukamia sana sisi. Kwa hiyo utakuwa sio mchezo rahisi. Kwa hiyo tunaomba Mungu tu wachezaji wetu wa Simba Sports Club waamini kwamba ili waturudishe kwenye mstari sisi mashabiki, basi wanatakiwa washinde hii game. Yaani ile sisi turudi katika morali yetu ya kawaida, basi hii mechi naomba wachezaji wajitume kwa kila namna tuweze kushinda hii mechi.
Bwana Pape Sakho, mimi siongee mengi na nikutakia kila la heri ya mchezo na nikusubiri baada ya mchezo kwa kutamatika katika dimba hili majira ya saa 12 kuweza kupata maoni yako tena.
Nashukuru. Hata hivyo kidogo naanza kupata kidogo chakula kinaanza kuingia toka juzi na jana. Lakini siku hizi Jumatatu, Jumanne kwa kweli ilikuwa ngumu sana kwangu. Ilikuwa ngumu kwani nilikuwa sili vizuri, nikakaa nitakula yani sikuwa na hata na hamu ya chakula.
Bwana, kushukuru sana.
Asante sana.